Jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza ukasubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Lakini pia kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Lakini pia kama utapenda kujifunza zaidi kuhusiana na afya, unaweza ukafanya malipo ambayo ni shilingi 2000 kwa mwezi, na kuna maandishi naona yanapita hapo chini yana scroll. Unaweza ukaangalia na ukajua jinsi gani ya kufanya malipo. Sasa kuna video ambayo nimeweza kuiposti siku za hivi karibuni, niliweza kuzungumzia kuhusiana na kuongezeka uzito kwa mama mjamzito kuanzia anapata ujauzito mpaka anakuja kujifungua, hususan kwenye mimba ambayo mama mbeba tumboni mtoto mmoja. Na leo hii nimeweza kuandaa somo kuhusiana na kuongezeka kwa uzito kwa mama mjamzito ambayo ana mimba ya mapacha. Na mapacha ambao napenda kuzungumzia hapa ni mapacha ambao wale watoto wawili. Achana na wale triplets ambao watoto wanakuwa watatu au wanne au watano. Hapa nazungumzia zaidi mapacha ambao ni watoto wawili. Kabla sijaenda kuzungumzia kuhusiana na kuongezeka uzito kwa mama mwenye mimba ya mapacha, ningependa kuzungumzia kitu kimoja kwamba kuna tafiti ambazo zimefanyika au uchunguzi ambao zimefanyika karibuni zimeonyesha kwamba asilimia 21 ya wajawazito wote huwa wanaongezeka uzito chini ya kiwango ambacho kinahitajika. Lakini pia asilimia 32 ndio ambao huwa wanaongezeka uzito kutokea ameanza kupata ujauzito mpaka anakuja kujifungua katika kiwango ambacho stahiki na kinachohitajika. Lakini asilimia 48 wao huongezeka uzito zaidi ya kile kiwango ambacho kinahitajika. Kuongezeka uzito zaidi au chini inategemeana imekuwa chini kiasi gani au imekuwa juu kiasi gani. Kwa sababu kama nilivyoeleza kwenye ile video nyingine kwamba kuna changamoto ambazo unaweza kuzipata. Lakini pia kama kuweza kupata video ile ambayo nilizungumzia kwamba kuongezeka uzito kwa mimba ambayo mama amebeba mtoto mmoja, unaweza ka click suggestion hapa juu na ukajifunza zaidi kuhusiana na hiyo video. Lakini pia utajuaje kwamba una mimba ambayo ni ya mapacha? Unaweza ukajua zile dalili. Kuna wakati mwingine zile dalili zinaweza kukujulisha kwamba wewe una mimba ya mapacha. Pia nimeweza kuzungumzia, na kama kuweza kuipata video hiyo unaweza ka click suggestion hapa juu na ukapata video hiyo ukajifunza zaidi na zaidi. Baada ya kusema hayo, tulisema kwamba kuna makundi makuu manne ya watu, haijalishi kwamba wewe ni mwanamke au ni mwanaume. Na makundi hayo yamegawanyika kulingana na uwiano kati ya uzito wako lakini pia na urefu wako. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu hicho kitu ambacho kinaitwa ni Body Mass Index au BMI, ambao ni uwiano ambao unakuwepo kati ya uzito wako na urefu wako. Kwa hiyo hiyo unatakiwa kufahamu ili kuweza kujua kwamba upo katika kundi lipi. Hiyo unaweza kufanya kabla hujawa mjamzito. Kisha kuwa mjamzito, inaweza kawa ule uzito wako ukaweza kuathiri ile BMI yako au ule uwiano kati ya uzito na urefu wako. Lakini endapo kama wewe sio mjamzito unaweza ukafanya na ukajua. Kwa hiyo endapo kama ulifahamu kipindi kabla hujawa mjamzito, basi inakuwa rahisi kuweza kufanya mahesabu katika kipindi cha ujauzito na kujua uzito wako unaongezeka kiasi gani katika kipindi cha ujauzito. Kwa hiyo kama nilivyosema mara kwanza kwamba leo hii nimeandaa somo hili la kuongezeka uzito. Hapa tunazungumzia uzito tu, lakini tutakuwa tunalinganisha na ile BMI ya mtu husika kama ulishaifanya katika kipindi ambacho haukuwa mjamzito. Kwa hiyo tusema kwamba kuna makundi makuu manne, na makundi yale ni yale yale kwa haijalishi kwa mama ambaye ni mimba ya mapacha au ni mimba ya mtoto mmoja. Na kundi la kwanza tulisema kwamba body mass index yao inakuwa ni chini ya 18.5 kg per meter square. Na hawa wanatakiwa kuongezeka uzito kuanzia kilo 22.7 mpaka kilo 28.2 kuanzia mwanzo anapokuwa anapata ujauzito mpaka mwishoni mwa ujauzito. Yaani unatakiwa uzito wako uwe hapo katikati, kama utakuwa ni 22.7 au utakuwa ni 28.2. Kwa hiyo ukitoka nje hapo katikati, aidha ukiwa chini ya 22.7 maana yake uzito wako utakuwa mdogo, umeongezeka kidogo. Lakini pia kama uzito wako utakuwa umeongezeka zaidi ya 28.2 maana yake uzito wako utakuwa umeongezeka zaidi. Kama nilivyosema kwamba kunaweza kuwa na changamoto mbalimbali ambazo zinaweza. Kundi la namba 2 ni kwa wale watu ambao wanakuwa na uzito wa kawaida, ambao uzito unahitajika na ni stahiki katika jamii, ambao body mass index yao inakuwa ni 18.5 kg per meter square mpaka 24.9 kg per meter square. Hawa wanatakiwa kuongezeka uzito tokea ameanza kupata ujauzito mpaka mwishoni anakuja kujifungua, angalau ongezeke 16.8 kg mpaka 24.5 kg. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo wewe unatakiwa kuwepo Na tunasema kwamba hili kundi namba 2 ndio watu ambao wengi wanatakiwa kuwepo hapa katika jamii. Haijalishi kwamba wewe ni mwanaume au ni mwanamke, unatakiwa na kuwa na body mass index ya 18.5 mpaka 24.9 kg per meter square. Ikizidi hapo ni changamoto, na ikipungua hapo maana yake inaonyesha kwamba wewe una utapiamlo. Lile kundi la kwanza ni watu ambao wanakuwa na utapiamlo au uzito wao upo chini ya kiwango. Kwa hiyo hawa wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanapata mlo ambao ni mlo kamili ili kuweza kuongeza uzito wao ili uweze kuwiana na urefu wao. Kundi namba 3 ni kundi ambalo hawa wanakuwa na uzito wa kupindukia kama nilivyosema kwenye ile video nyingine ambayo nimeweza kusema kwamba unaweza kuifuatilia kama unaona kwamba utahitaji kujifunza zaidi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanakuwa na uzito mkubwa kupindukia na body mass index yao inakuwa za kuanzia 25 mpaka 29.9 kg per meter square. Hawa wanatakiwa kuongezeka uzito wao kati ya 14.1 mpaka 22.7 kilo. Kwa hiyo tokea amepata ujauzito mpaka anakuja kujifungua angalau awe katika kati ya 14.1 au 22.7 kg. Lakini pia kundi la mwisho ambao ni kundi la nne, wao wanakuwa ni wale watu ambao wana viriba tumbo au kitaalamu tunaita kwamba wanakuwa na obesity. Haijalishi upo katika class gani, kwamba ni ile class ya kwanza ambayo ni low risk ambayo tunasema ni hatari kidogo, lakini kuna ile class ya pili ambayo tunasema kwamba ni wana riski ambayo ni ya kati, lakini pia wana hatari ya zaidi ambayo ile ni group namba 3. Kwa hiyo haijalishi upo katika kundi lipi, lakini kinachotakiwa ni kwamba tokea umepata ujauzito mpaka umekuja kujifungua, uzito wako uliweza kuongezeka 11.4 mpaka 19.1 kg. Kwa hiyo chini ya hapo itakuwa ni hatari na zaidi ya hapo itakuwa ni hatari. Na tunasema kwamba wajawazito walio wengi ambao wanapata mimba ya mapacha mara nyingi wao wanapata watoto ambao wanakuwa na uzito wa chini, maana unakuta wako chini ya 2.5. Ndio hii changamoto ambayo inapata watu wengi kwa sababu ya ongezeko la uzito wao unakuwa hauko katika viwango sahihi. Kwa hiyo ni wanawake wajawazito wachache sana ambao wanapata mimba ya mapacha na wakajifungua watoto ambao wanakuwa na kilo ambazo ni standard. Na wengi wao wanajifungua watoto ambao wako katika kilo za hali ya chini. Matokeo yake ni kwamba wao wanaishia kuingia kwenye joto na kwa muda mrefu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata joto la kutosha, lakini pia watoto wao wanakuwa wanachelewa kuanza kunyonya na ukuaji wao wakati mwingine unaweza kuwa na afya ambayo sio nzuri. Kwa hiyo tunasema kwamba ili kuhakikisha kwamba watoto wako ambao wanajifungua mapacha wako vizuri, hakikisha kwamba unapata mlo kamili, lakini pia unaongezeka uzito ambao ni standard, ambao tulisema kwamba upo katika kile kiwango cha 18.5 kg per meter square hadi ya 24.9 kg per meter square. Kwa hiyo kuna uzito ambao unaweza kuongezeka na ambao ni standard kama nilivyosema kwenye ile kundi namba 2, unatakiwa kuwa katika uzito ule. Lakini kama utakuwa umezidisha uzito wako zaidi, umekuwa na kiriba tumbo au tunasema kwamba fetima au wakati mwingine tunaita ni obesity, unatakiwa kuongezeka hicho kiasi ambacho nimeweza kukizungumza kwamba ni 11.4 kg mpaka 19.1 kg. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni vizuri zaidi kuhakikisha kwamba unakuwa na afya wewe mwenyewe kama mama mjamzito, lakini pia na watoto wako ambao umebeba tumboni ambao ni mapacha. Kwa hiyo kama utakuwa na swali au kuna sehemu sijaeleweka, unaweza kuniuliza hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na wenzako, lakini pia usisahau kulike.